Mtazamaji wa Johari Media, karibu katika kipindi chetu cha watakatifu. Na leo Julai 23, Kanisa Katoliki linaadhimisha maisha ya Mtakatifu Birgita wa Sweden, mtawa na mwanzilishi wa shirika. Birgita alizaliwa katika nchi ya Sweden mwaka 1303. Wazazi wake walikuwa Birger Persson na Ingeborg. Akiwa na umri wa miaka 7 alifiwa na mama yake mzazi. Haikuchukua muda mrefu baba yake pia alikufa. Alilelewa na shangazi yake. Birgita aliogopa kukaa kivivu. Siku zote alikuwa akifanya kazi fulani nyumbani au kushona nguo au kufua. Maisha yake yote yalikuwa siyo ya kawaida. Kwanza aliolewa na baadaye akawa mtawa. Aliolewa akiwa na umri wa miaka 13, wakaishi na mume wake Ulf Gudmarsson miaka 28 ya ndoa. Mume wake akafariki akamwachia watoto wa kiume wanne na wa kike wanne. Aliwafundisha kumpenda Yesu na Maria, kuogopa dhambi na kufanya kazi wasipate vishawishi vya shetani. Alikuwa mwanachama wa shirika la Mtakatifu Fransisko. Akiwa mdogo mwenye umri wa miaka 7, Bikira Maria alimtokea karibu na kitanda chake, akamvika kichwani taji zuri. Siku nyingine alimwona Yesu ameangikwa msalabani akitokwa damu mwili mzima. Yesu alimwambia, "Mwanangu, unaona jinsi gani watu wanavyonitendea kwa dhambi?" Birgita alimjibu, "Nani anakuumiza vile?" Yesu akamjibu, "Ni Wakristo walionidharau na Wakristo wenye moyo baridi wasioitikia mapendo yangu." Birgita alipokuwa na kuzidi kutafakari juu ya ujumbe huo wa Yesu, alianza kufanya toba kwa ajili ya dhambi zake na dhambi za watu. Mateso ya Yesu yalikuwa msingi wa tafakari yake ya kila siku na yaliionesha katika matendo yake ya upendo kwa jirani. Alikuwa ni mtu wa tabasamu, mpole na mkarimu kwa kila mtu. Moyo wake wa ibada na mapendo ulimfanya ajulikane na watu wengi. Alipata ufunuo kwa Mungu wa kuanzisha shirika la kitawa ili kuamsha tena roho ya majitoleo katika maisha ya kitawa. Alianzisha shirika la kitawa lililojulikana kama shirika la Mwokozi Mtakatifu au wa Birgita kwa ajili ya wanaume na wanawake kule Vadstena mwaka 1346 akisaidiwa na mfalme wa Swedeni. Akifuata mfano wa wafuasi 72 wa Yesu, aliweka mapadi 13, yaani mitume 12 na Mtakatifu Paulo, mashemasi wanne, watawa wa kiume wanane na watawa wa kike 60 ambao sala zao zililenga kusaidia mapadi kuhubiri Injili. Ni shirika la masista tu lipo hadi leo hii. Birgita alikuwa mwanamke jasiri na mwenye imani kuu. Hakuogopa kumkemea mfalme licha ya watawala, mapadre, maaskofu na mapapa pale walipokwenda kinyume na wajibu wao au kukosa maadili mema. Mnamo mwaka 1350 kwa amri ya Yesu Mwokozi alikwenda kukaa Roma, Italia. Kila siku alitumwa na Mungu kwenda kwa Baba Mtakatifu kumwarifu maneno alivyoambiwa na Bwana wetu. Aliandika vitabu vingi akieleza maisha yake ya kiroho. Baadaye alikwenda kuhiji Yerusalemu kutazama mahali patakatifu alipoteswa Kristo na kufanya kitubio. Baada ya kuhiji alirudi Roma. Birgita alisindikizwa na binti yake kwenda Roma na alikaa naye mpaka mauti ilipomfika tarehe 23 mwezi Julai mwaka 1373. Kabla ya kifo chake mwaka 1370, Birgita alipata kibali rasmi cha Papa Kuthibitisha kanuni ya shirika lake. Alipofanya hija nchi takatifu mwaka 1372, alipata maono mfululizo juu ya maisha na mateso ya Yesu kwa miezi 4. Maono haya yalianza na Bikira Maria wakati akiwa pangoni Betlehemu. Alimwona Maria ameinama mbele ya mtoto wake mchanga akishangilia na kusema, "Karibu Bwana wangu na mwana wangu." Bwana wetu Yesu Kristo alimtokea mara nyingi, alimfumbulia siri za moyo wake. Alitajwa kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1391. Tafakari. Ulimwengu ungekuwa na amani kama wanasiasa wangeifanya Injili kuwa katiba yao. Mtakatifu Birgita wa Sweden, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. Ni mimi Sister Vestina Jason, sister wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani wa Dodoma. Asante, nikutakie siku iliyo njema.